Sebastian Kapufi atafuatiwa na Mheshimiwa Maftah na Mheshimiwa Heche ajiandae. Mheshimiwa Kapufi.
Nakushukuru Mheshimiwa Spika, na mimi nimpongeze waziri na naibu waziri kwa kazi nzuri wanayofanya. Lakini Mheshimiwa Spika, na mimi pia nakumbuka hiyo tarehe 22 na 23 Januari nilikuwepo pale Dar es Salaam wakati akiwepo Mheshimiwa Rais akikaa na wachimbaji wadogo. Kati ya mambo aliyoyaongea Mheshimiwa Rais ilikuwa ni pamoja na haya yafuatayo. Aliwaomba watendaji akiwepo waziri kwamba yeye kama amefunga mlango, wao waangalie hata namna ya kufungua dirisha. Alipolisema hilo alikuwa anamaanisha haiwezekani yeye Mheshimiwa Rais akafanya mambo yote. Kuna baadhi ya mambo wamsaidie watendaji hawa. Nikilisema hilo Mheshimiwa Spika, namaanisha nini? Mimi binafsi kwanza nikiri mbele yako ni mmoja kati ya wachimbaji wadogo wa madini. Nachimba madini ya dhahabu. Limekuwepo tatizo moja Mheshimiwa la kitu wanaita makinikia. Naomba nikiri, katika mgodi wangu pale Mpanda tunayo makinikia ya kutosha, ambapo naamini serikali hii ilikuwa na uwezo wa kupata kiwango kikubwa cha fedha. Makinikia yale Mheshimiwa Spika yamekuwepo kutokana na sheria ya zamani kabla ya sheria mpya kupitishwa hapa bungeni. Sasa anapokuja kuadhibiwa mtu kwa sheria ya zamani ambayo ilimpa nafasi ya kufanyia hiyo kazi, nilikuwa naomba Mheshimiwa Waziri utusaidie katika hili. Na najua Mheshimiwa Waziri, nimekuwa nikipita kwako kwa muda mwingi nikikueleza katika swala hili. Mimi katika hili Mheshimiwa niseme, katika mgodi kwa mfano wa Katavi Kapufi kuna makinikia ya kutosha ambayo hayo, mbali ya makinikia hayo Mheshimiwa Spika, kuna ajira za Watanzania wenzangu, zaidi ya Watanzania 400 wameajiriwa pale. Lakini swala ambalo linatukabili sasa hivi ni hiyo kuzuia kuyasafirisha makinikia haya ambayo yalikuwepo kutokana na sheria ya zamani. Hilo nilikuwa nakuomba sana Mheshimiwa Waziri utusaidie, na hata pale ambapo naonyeshwa kwamba mchango wa dhahabu ni asilimia 86.07, bado mchango wa dhahabu ungeweza kuwa mkubwa zaidi. Na nikilisema hili Mheshimiwa, niendelee kusema kwa wale wote ambao hata wana makinikia ya kopa ya sheria ya zamani. Ndio maana Mheshimiwa Rais alisema hivi, kiwepo kipindi cha mpito, wakati ambapo watu wanajipanga kwa ajili ya kuja na smelter na refinery. Mheshimiwa Spika, sio swala la mara moja, ni uwekezaji mwingine mkubwa. Kwa hiyo kama kuna watu wamefanya uwekezaji mkubwa, wengine wakishirikiana na watu wa nchi za nje, leo unapomwambia ashughulikie swala la smelter na refinery, hakuna mtu anakataa hilo. Lakini ni swala sio la usiku mmoja, it takes time. Vipi watu hao wasipewe kipindi cha mpito? Au serikali? Naomba nitoke hapo nije katika swala jingine. Mheshimiwa Spika, ni kweli tunawazungumzia wachimbaji wadogo, lakini nilikuwa naomba sana jitihada ambazo zinaendelea kufanywa na wizara kuendeleza tafiti nyingine na kuhakikisha tunaendelea kujenga uchimbaji wa kati na uchimbaji mkubwa pia, kwa sababu mchimbaji mdogo ukimfanyia mazingira mazuri atakuwa, akishakuwa anaweza kwenda kuwa mchimbaji wa kati na baadaye akaja kuwa mchimbaji mkubwa. Kwa hiyo maeneo yote hayo na bila kuacha tafiti. La mwisho Mheshimiwa Spika, madini yanakuwa na thamani ukiyatoa ardhini, lakini wakati akiwa bado yako ardhini ni mwamba kama mwamba mwingine wowote ule. Kwa hiyo Watanzania kwa ujumla wake, Baba wa Taifa alifanya kazi nzuri ya kusema kwamba hatuchimbi mpaka Watanzania watakapokuwa tayari. Wasiwasi wangu, tusipojitahidi tukachimba, Mheshimiwa, kwa baraka hizi alizotupa Mwenyezi Mungu, tutajisifu tu tuna dhahabu tuna nini, lakini kama bado iko chini ya ardhi haina thamani. Thamani yake ni pale itakapotoka ardhini, Mheshimiwa. Na niseme, kwa nini tusitake advantage ya madini haya tulionayo kuhakikisha yanachimbwa kwa kadri tutakavyoweza, alafu tunakwenda kwenye uwekezaji mwingine tofauti. Nchi zenye mafuta na gesi wanahakikisha, kwa sababu ina undergo law of diminishing return, madini yanakwisha Mheshimiwa. Kwa hiyo kabla hayajaisha tuhakikishe yametusaidia katika maeneo mengine. Huo ndio ushauri wangu kwa serikali yako. Nakushukuru Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana Mheshimiwa Kapufi.